Nafikiri mmeridhika eh?
Kuna mtu anapiga jicho kama Baba Levo, basi hiyo ndio tutakuwa imemalizana na sisi tukishakula ndo nauli.
Yes.
Eh.
Mimi nafikiri kwa uhalisia tulionao ni uasilia wa Kitanzania kila sehemu. Akija mtu wa kule Iringa atakutana na vitu vya Iringa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hatujabagua kwamba labda ni wakanda ya Ziwa, no. Ni kwamba chakula cha kila kabila kinapatikana hapa.
Chakula cha Kiafrika kwa kifupi.
Kiafrika.
Yeah, kwa Kiafrika kwa mtu yoyote ukitaka kisamvu mpira.
Yeah.
Yes, Nigeria wanakula maugali visamvu na hapa visamvu vipo.
Tena Nigeria ndo wanapiga ugali wa mtama hapa.
Na mnavo wanakula sana. Wa Nigeria wanakuja sana hapa kula. So nadhani kupitia page ya Rick Media pia kama sisi kama ambassador tulimchagua awe pia mwakilishi wenu. Tulimchagua awe mwakilishi wenu kama waandishi wa habari. Kwa na pia na yeye ni mmoja kati ya mabalozi lakini kupitia social media. Umeona bana? So niangalie jinsi tunavyofanya familia. Kesho kutwa tutakuwa na press nyingine. Tunachagua tena mwandishi wa habari mwingine kutoka kwenu, tunamuunganisha na kampuni, anasaini mkataba na kampuni, anakuwa analipwa na kampuni, anakuwa ambassador pia na yeye kwa upande wa media. Sisi tunachokiongea hapa na yeye pia anakipeperusha kama mnavyofanya nyie. Lengo ni kugawa riziki kwa kila mtu, kwa sababu sisi tunaamini kupitia sisi nyie mtanufaika na sisi tutanufaika. Nyie, narudia tena, nyie ni familia yetu. Nyie ni familia yetu. Kwa hiyo namna ambavyo juhudi zako unavyozifanya, tumeona Rick Media namna ambavyo wana juhudi, wanafanya kazi zetu kwa nguvu, wanaposti kwa nguvu, wanafanya kazi zao kwa nguvu. Bona TV, karibia TV zote hapa ambazo ziko hapa ni familia yetu. Hizi mic mzee, kila tunapoenda. Kwa sisi tukitaka kumnyanyua mtu chombo cha habari kiwe ambassador mwenzetu, tunanyanyua mic, tunasema kwa mfano leo tumenyanyua mic ya Rick Media kwamba huyu tutaenda naye katika kazi hii ambayo inaendelea hapa. Press inayofuata tutanyanyua mic nyingine ya mtu ambaye tutakuwa tunaondoka naye. Atakuwa sio Rick Media, anaweza kuwa ni Global TV, anaweza kuwa ni Bongo Trend, anaweza kuwa Dizzim, anaweza kuwa ni Bona TV. Bona TV wamekuwa wanafanya kazi nzuri sana. Nataka niwaambieni ndugu waandishi wa habari, moja kati ya kazi nzuri inayofanywa na Bona TV ni kuhakikisha ujumbe uliosababisha press ikawepo unakwenda kama ulivyo kwanza kabla ya umbea. Manake najua tukitoka hapa tutaanza kupigana mifumo yetu. Tunaanza kutandikana kwa sababu hatuwezi kuacha, kwa sababu kuna mtu mmoja ni mjinga na mimi nina akili timamu. Kwa tutaendelea kupigana mpaka mwisho. Umeona bana? Kwa that is ni system, lakini ujumbe wa muhimu lazima kwanza uende. Ujumbe wa muhimu kwa siku ya leo ni Damaren Restaurant na mabalozi wao. Chakula cha asili kinapatikana hapa. Huo ndio ujumbe ambao unatakiwa kwenda. Lakini kuna mtu ataacha hiyo, ataenda kule si Baba Levo amsema Kirandage kafanyaje kafanyaje. So tujitahidi kuhakikisha tunafikisha ujumbe kama ulivyo. So hongereni sana, na kama hakuna swali lingine au kuna mtu ana swali lingine, kama hakuna swali lingine itakuwa ni muda mzuri kama alivyosema Mwijaku, twende tutembee tuone vitu ambavyo vipo ndani ya Damaren Restaurant.
Tuka meneja akatuongoza tukaanza pale baa mkaangalia.
Penda nimpe nafasi balozi mwenzangu Bwana Mwijaku aweze kutoa neno kidogo kuhusiana na Damaren na vitu gani ambavyo vitakuwa vinafanyika hapa. Lakini kwa ufupi sana ni chakula, vinywaji, lakini pia kila weekend tutakuwa tunatoa riziki kwa baadhi ya wanamuziki, wasanii wa kizazi kipya na pia wasanii wa bendi kwa ajili ya kuja kutoa burudani kwa wateja ambao wanafika hapa Damaren. So kupitia mimi na Mwijaku tutatumia nafasi tulizonazo kwenye jamii kuhakikisha tunafikisha ujumbe na watu watakuwa wanajua ni nini kinachoendelea Damaren this weekend. Weekend hii ni nini kinachoendelea, vyakula pamoja na vinywaji pamoja na burudani ambazo zinaendelea hapa. So Mwijaku uongee kidogo and then na mimi nitakuja kufanya finishing. Kaa hapo.
Jamani, habarini za mchana. Kama alivyotangulia kuongea mkurugenzi, tunakwenda kwenye sasa hivi nchi imefunguka, tunaelekea kwenye uchumi wa kati. Tulikuwa kwenye uchumi wa kati, Tukashuka, lakini sasa hivi tunarudi tena kwenye uchumi wa kati. Tunaposema tunarudi kwenye uchumi wa kati, maana yake nchi inakwenda kufunguka, wazawa na wa nje wote wanakuwa tunafanya interaction. Kunapokuwa na interaction, ndio sehemu pekee ya sisi kujitambulisha. Kujitambulisha, taifa lote linajitambulisha kwa vitu vitatu. Unajitambulisha kwa lugha, unajitambulisha kwa mavazi, lakini unajitambulisha kwa namna ya uasili wa chakula chako. Hapa ndio sehemu pekee unaweza ukapata asili ya chakula cha Watanzania. Umemsikia mkurugenzi akiongea, unaweza ukapata mnavu, nafikiri ni samaki eh?
Kibambara pia samaki.
Kibambara. Kwa hiyo kuna vyakula vya asili ambavyo kwa namna moja au nyingine ndio vinakwenda kupatikana hapa. Kwa sisi watu ambao tunajua asili, ndio sehemu pekee ambao unaweza ukaongeza mvuto au ukaongeza connection ya mawasiliano ya watu kutokana na namna ya chakula chako wanachokula. Kwa hiyo hapa vitapatikana vyakula vya asili, lakini vitapatikana vyakula vya kawaida ambavyo tumevizoea sisi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa nini sisi tumesema sawa?
Hebu samahani kidogo. Tunaomba huyo kiongozi kidogo atupumzishe. Tunaongea vitu vya maana kuliko hivyo wanavyogonga gonga.
Namba huyu anayesikia.
Endelea.
Kwa hivyo kwa nini sisi tulikubali kuungana na kuweza kuwa mabalozi katika hili? Kwa sababu ya namna mbili. Namna ya kwanza, tunakwenda kuwaonyesha wenzetu opportunity ya vyakula halisi vinavyopatikana. Miongoni mwetu tumekuwa kila siku tukipambana kufanya mazoezi, tukipambana lishe, tunaangalia tunakula vyakula, wengine wanasema vina makolesterol banini. Hatupati muda wa kwenda kupata vyakula ambavyo vinaweza vikajenga mwili wetu, vyakula ambavyo vikawa rafiki na mwili wetu, kwa sababu mwisho wa siku chakula unachokula kitakuja kukuhukumu mwisho wa siku. Kwa hiyo tukaona kwa sababu hapa ndio sehemu pekee chakula cha asili, kama mchicha unaupata mchicha asili, kama samaki unampata samaki freshi. Tukasema iko haja ya sisi kuungana kuweza kupeleka habari hizi kwenu nyinyi, lakini kwa Watanzania waweze kuona fursa kwenye hili. Hili ndio kubwa tunakwenda kulifanya. Lakini mbali na yote, huyu ni mwekezaji, ni kijana, ni mzalendo Mtanzania, amekuja kuwekeza ndani. Mimi nikupongeze madam na nikupongeze manager. Wangeweza kuchukua pesa zao wakawekeza katika mipaka mingine ya nchi au wakawekeza sehemu nyingine, lakini wameamua kuwekeza ndani ya Tanzania na wametoa ajira takriban kwa watu zaidi ya 50 hapa wapo wamepata ajira. Kwa hiyo ni sehemu pekee ya yeye kurudisha, kuonyesha uzalendo wake kwa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wazalendo, sisi kama Watanzania tukasema hapana, iko haja ya sisi kuungana naye kwenda kuwaambia walimwengu, kuwaambia Watanzania kuwa hapa inapatikana kitu gani. Na kila weekend sisi tutakuwa tunapatikana hapa, ukiacha chakula, ukiacha vinywaji, lakini kuna burudani. Na nilikuwa nanong'ona na mkurugenzi madam, nikaambia hatuwezi kuongea kusema kuna chakula kizuri kikaa tunaongea mdomoni. Hawa waandishi waliokuwepo hapa wawe washahidi, ili wanapoandika stori zao basi stori zao ziwe za ukweli. Na nimemwomba hapa hapa wote sisi tulipokuja hapa tutakijaribu chakula chao hapa leo, tutakula tena, itakuwa for free, ili tuwe mabalozi wa kweli. Tunaposema kuna mnavu, tunaposema kuna samaki, kuna nini, je, kweli hao vitu vinapatikana? Kwa hivyo sisi tutakijaribu chakula, sisi tukae mabalozi wa kweli katika kuhakikisha tunaenda kuwaambia Watanzania kuwa chakula kinapatikana, eneo linapatikana na burudani pia inapatikana. Weekend hapa hapai pa kinyonge, panakuwa na mziki. Uzuri BabaLevo ni msanii, anaweza akaangalia namna gani anaweza akaongeza tija yake ya usanii kuleta burudani zaidi kwa watu ambao watakuwa wanakuja hapa kula. Mimi nina kazi ya kuuza maneno mdomoni ya UMC, nitajua nitafanyaje kuweza kuongeza shamra shamra za watu kuja hapa kufanya kuburudika na kula. Hilo ndio kubwa ambalo tunaenda kulifanya. Karibu.
Yes. Nadhani kwa kiasi kikubwa ujumbe umefika, lakini pamoja na kuwa na eneo hili la nje hapa ndani ya Damalen Restaurant pia kuna lounge. Kwa kuna baadhi ya watu huwa wanapenda wakifika sehemu wakae sehemu pa kutulia ndani ambapo wanaweza kufanya maongezi yao mawili matatu huku wanapata burudani ya mziki wa taratibu pamoja na chakula. Tunao lounge ambayo ni ya kisasa kabisa, iko pembeni hapa, so mtu asiboreke. Umeona bwana, watu wasiwe bored. Na hii ni fursa kwa wanamuziki, na tunasema wanamuziki wa Bongo Flava pamoja na wabendi, kwa sababu hapa tunataka tuchanganye ladha za kila aina. Wiki hii tukimleta Christian Bella, wiki inayofuata tunamleta mwanamuziki wa Bongo Flava. Wako wanamuziki wako wengi wa kila aina, wanamuziki wa kike na wa kiume. So endelea kufuatilia kwenye peji zetu za Instagram na YouTube, utaona namna ambavyo tunakupa ujumbe kukuonesha kwamba wiki hii kutakuwa na nani, wiki hii kutakuwa na nani. Lakini pili, tunatoa fursa kwa waandishi wa habari kama alivyosema Mwijaku kwamba leo mtajaribu chakula cha hapa, lakini na nyinyi pia mtakuja kutoa maoni yenu Kwamba jamani, hichi tulichokula naona hichi kiko sawa, hichi kina matatizo, ili tunapoanza tunaondoka kwa pamoja kama familia. Sisi tunaamini kama nyinyi ni familia yetu, tumekuwa tunawasumbua sana, tunawaita mara kwa mara, na msichoke, kwa sababu hii kazi mnaoifanya na kazi tunaoifanya vinahitaji mshikamano. Kazi yenu na kazi yetu tunaifanya. So kupitia Damarin Hotel leo nakiri kuwa mwanafamilia wa Damarin au ambassador wa Damarin. Chochote utakachoniuliza kuhusiana na Damarin Restaurant utakipata kama kilivyo kuwepo hapa. Sawa sawa meneja?
Safi kabisa.
Yes. Na kwa hayo machache, sio kama una lolote la kuongezea?
Hapana, hapa sina. Nafikiri labda tungetumia muda huu kama mkurugenzi na meneja mtaruhusu, basi tuwachukue waandishi wa habari tuwapitishe, tuwaonyeshe maeneo.
Labda unaweza kuwa na maswali.
Kama watakuwa na maswali baada ya maswali kuiangalia, tunaposema tuna lounge ndani ambayo ni private, wakaiangalia, wakaangalia sehemu ya jiko, sehemu ya baa, basi na wao wakawa mashuhuda kwenye hilo.
Yeah. Yes. Yes.
Tuwashukuru kwa nafasi hii tena ambayo tumeweza kukusanyika katika eneo hili ambayo ni restaurant yetu ambayo inaitwa Damarin Restaurant ambayo inapatikana hapa Mlimani City around about. Zamani ilikuwa inaitwa Katarunya Restaurant, leo ni Damarin Restaurant. Karibuni sana wadau wetu.
Samani. Mwambie azime mziki.
Ya katika Damarin Restaurant tuna mambo mengi ambayo tunahitaji tuyafanye, lakini kwa kuunganika na mabalozi wetu ambao ni Baba Levo pamoja na Mwijaku. Hawa wamekuwa refari wetu ambao tutadili nao ndani ya miezi kama 6 hivi. Kwa hiyo tunawakaribisha ambao watakuwa ndo viongozi wetu na ambao watatupelekea ujumbe kwa wateja wetu husika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni Damarin Restaurant ambayo inahusika na vyakula mbalimbali vya kiasili pamoja na watu wenzetu ambao wa nchi za nje. Kwa hiyo karibuni sana. Vitu ni vingi, lakini niishie hapo, nimkaribishe tena mkurugenzi wetu ambaye ataendelea na maelezo mengine kwa kuwatambulisha pia viongozi wetu. Karibuni sana.
Wewe ni nani?
Mimi ni operation manager, naitwa Nation. Karibuni sana.
Karibu, inuka mama pia. Karibu.
Twende mama.
Utambulishe jina lako. Endelea, wewe ni nani? Alafu tunakutambulisha sisi mabalozi.
Habarini waandishi,
Salama.
mimi kwa majina naitwa Margaret Charles Ndio, ni mkurugenzi wa Damarin Restaurant. Leo hii ninayo furaha kubwa kwa ajili ya nyinyi waandishi kuja mahali hapa kwa ajili ya kupenda kujua Damarin ni nini. Hii ni mgahawa tumeuanzisha tukiwa na lengo kwa ajili ya kutoa vyakula vya asili. Tumekuwa tukitoa, kwa mfano ukitaka sato mchemsho, kuna kimoro kama kwa wale wanaovifahamu, kuna makange, kuna kuku wa mvuke na vitu mbalimbali, kuna mboga za majani za asili. Kwa wenzetu, kwa mfano waliotoka kanda ya Ziwa, mnajua kuna nsaza, hivyo vitu kama aina hiyo, vitu vya asili kwa wingi. Lakini hata kwa wale wanaopendelea vitu vya kisasa mnavipenda kama chips nini, nyama choma zipo hapa zinapatikana. Karibuni sana. Tumeamua kuwa